Sisi tumerudi na mada yetu ya kwanza. Je, unafahamu faida ya kumfundisha mtoto matumizi sahihi ya pesa? Lakini kabla hatujaenda kwa watoto, kwanza lazima tujiangalie sisi wenyewe ambao tunahitaji kuwafundisha watoto wetu.
Tunaweza matumizi hiyo.
Tunayafahamu matumizi sahihi?
Matumizi ya pesa ni the way unavyotaka kuitumia wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza ukapata pesa kama utajimanage kuitumia kwa umakini na usahihi itaisha, kwa sababu pesa na yenyewe ni pesa ya kwa kweli. Ukamata pesa inakuwa na mambo mengi, wakati hauna utaipangia mambo mengi, lakini ukishaikamata zile ratiba zote zinaweza kukuta zimefutika kichwani, ukajikuta unafanya vitu ambavyo sio sahihi. Kuna wengine wanapata pesa wanafanya mambo ambayo sio mazuri, anasa, wanakunywa, wanalewa, ikishaisha tena anaijutia, ah, sasa nikiipata sasa hivi nitajenga nyumba, nitanunua gari. Akiipata anaenda tena analewa, anafanya anasa, inaisha. Kwa hiyo nafikiri pesa ukiipata lazima utulize kwanza akili.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo watu wameelezea jinsi gani ambavyo wanafahamu matumizi sahihi na ambayo sio sahihi. Lakini je, kwa mtoto matumizi sahihi ya pesa ni yapi? Twende tukaangalie elimu hiyo kupitia kwa wataalamu wetu. Twende kwenye Zamatani.
Matumizi sahihi ya pesa ni yale matumizi ambayo ni ya lazima kwa binadamu kufanya. Hapo ndo tunaweza tukasema kwamba ni matumizi sahihi ya pesa. Lakini pale tunaposema kwamba sio sahihi ya pesa, ni yale ambayo sio ya lazima kuyafanya. Kwa hiyo mtu anakuwa na hitaji sahihi na wakati sahihi kuweza kufanya mahitaji yake kwa kutumia pesa. Kwenye umri wa mtoto tunasema ni pale mtoto ambapo tayari ameanza kupata ufahamu. Tunajua kwa kawaida sasa hivi kuna watoto wanapishana kwa uelewa. Kwa hiyo pale tunapoona mtoto ameanza, ambapo mzazi anaweza kujua sasa mtoto wangu anaweza kuelewa kutosha, tuseme labda kuanzia darasa la 4, kwamba tayari anaweza kupambanua kijana wake, pale tunasema ni umri ambao mtoto anaweza kupata elimu ya fedha. Tunatoa elimu sahihi kwa matumizi ya pesa kwa watoto kwa kuwafundisha mambo mbalimbali na mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia kama kufanya matumizi sahihi kwenye pesa. Haswa katika projekti yetu hii ya Wajibu tulilenga mashuleni. Tunakuwa na taratibu upo na pamoja na walimu, tunaenda kwenye uongozi wa shule na taratibu zilishaandaliwa. Kwa hiyo tunakuwa kuna shule zinakuwa picked tayari, tunaenda tunaonana na uongozi wa walimu, tunapata muda wa kuweza kutoa elimu hizo kwa wanafunzi wale. Na mbali na hapo pia kwa wale watoto na wazazi tunawaalika kwenye benki zetu wanapokuja, pia tunatoa elimu pale wanapofika katika matawi yetu kwa ajili ya kufungua akaunti kwa watoto wao. Mtoto akiwa na akaunti ya benki, kitachomsaidia sasa kuwa na matumizi ya pesa, kwa kuwa atakuwa ameshapata elimu jinsi gani ya kubajeti pesa yake, jinsi gani ya kutimiza malengo yake, tayari ile inampa picha kubwa sana mtoto kwamba atawezaje kutumia pesa yake ile ambayo anayo ili kuweza kutimiza malengo yake. Kwenye swala la umuhimu gani wa kumfundisha mtoto, hapo tunaangalia zaidi bajeti, lengo, vitu gani vya lazima ambavyo sio lazima mtoto ambaye anatakiwa kutumia. Hiyo inamjengea kabisa mtoto picha kwamba ninapokuwa na pesa yangu nini ninachotakiwa kukifanya.
Haya, baada ya kupata maelezo haya tunafahamu jamani, kuna msemo unasema samaki mkunje angali mbichi.
Kwa samaki usilete hapa ndani.
Kwa sababu ya nini?
Kileta hapa atakimbiana, sitaki. Sitaki. Samaki tena. Silete hapa ndani.
Huo ni msemo tu wa Kiswahili jamani, samaki mkunje angali mbichi.
Ah, kumbe msemo.
Sasa sisi hebu tuambizane jamani, tunavyosema matumizi sahihi ya mtoto ya pesa ni yapi? Yaani mtoto unavyosema umfundishe matumizi sahihi ya pesa ni unamfundisha nini?
Kwa mtoto ambaye ni mdogo sana, labda wale wa awali, yani wale sana sana ni anapoomba pesa kwa ajili ya kutumia, kwanza hajui ile pesa ni shilingi ngapi, kwa wale wadogo sana. Kwa hiyo wewe mzazi ndio unatakiwa umuelekeze kwamba hii pesa ni kiasi kadhaa. Mwanangu, nataka kununua kitu gani? Atakwambia nataka ninunue biskuti. Unamuuliza hii ni shilingi ngapi? Atakwambia mama, mimi sijui. Itabidi umwambie hii ni kiasi kadhaa, itatosha kununua biskuti. Atakwambia nataka na juisi. Kwa hiyo wewe ndio utamwambia juisi inanunuliwa kwa kiasi kadhaa, shilingi 600 au 500. Utampa ile shilingi 500. Utamwambia hii pesa inatosha kununua juisi na biskuti. Lakini kwa wale wakubwa wanaosoma shule za sekondari wanaka
Labda tuseme miaka 7 mpaka 13 kuendelea.
Ehe, kwenye miaka 7 mpaka 13 na kuendelea, sana sana wale wanaosoma shule za kawaida hizi, unaweza ukampa pesa kwa ajili ya nauli kama anaenda kupanda gari.
Na pesa ya kutumia njiani.
Ukiwa umemfundisha matumizi sahihi, faida lazima iwe.
Mtoto akiwa chekechea, wakati anaenda shuleni, unampa shilingi 1000. Unamuelezea, mwanangu, hii hela nakupa hii. Hii hela nakupa hii, usifanye ni ya mchezo. Ukifika shuleni usome vizuri, unapotoka ukifika nyumbani utakuta chakula. Anakuuliza, baba, kwa nini umeniambia hicho? Akwambia nakufundisha jinsi nilivyoteseka na mimi. Sitaki baadaye uje upitie maisha yangu. Nataka inakufundisha hii hela ukiipata, kama nikupa buku, ukiweza kubanya 200 unaificha, baadaye uje usome masomo mazuri, uende maisha yako mazuri. Usifate kama ninavyoteseka na uje kuteseka hivyo.
Mimi kwa kweli mtoto wangu nampa kwa siku ni 200 ambaye atanunua pipi, Chama.
Chama.
Tano, yaani kikubwa ni ugomvi wao ni huo, kwa sababu shuleni wanapokwenda wanakula, wanakunywa uji, wanakula chakula cha mchana, jioni ndo wanarudi. So utakuta siwezi kumpa kitu ambacho kikubwa zaidi kwa sababu najua kabisa nini kula anachokipata. Kwa hiyo ile 200 namsaidia yeye mwenyewe pale anaporudi shule, anapopita anaona chama au pipi ananunua. Inakuwa nimempangia hivyo.
Ehe, dada, na mtoto wako ana umri gani?
Miaka 7.
7. Ehe, tayari unamfundisha, ushaanza kumfundisha na yeye matumizi sahihi ya pesa?
Sijaanza kumfundisha kwa sababu simpagi hela.
Umpi.
Anaenda shule anakula kila kitu huko anarudi, ila Jumapili tu ndo tunakutana kwenye swala la sadaka. Na mwanzoni nilikuwa nampa sadaka kabla sijaanza kumfundisha kwa hii ni sadaka, na nampa hii sadaka katoe. Sasa sijampa lile somo la kwa nini unatoa sadaka. Nikawa nikimpa yeye aende kutoa. Baada ya Sunday school anakuja anaona ana bisi, ana chama mkononi. Kwa nini hujatoa? Sijatoa. Kwa hiyo nikaja nikawa mkali kwa kweli, nilimchapa. Kwa nini utoe sadaka? Hii hela nimekupa kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka.
Anakula hela ya Mungu.
Nikaanza kukaa naye chini kumfundisha hii sadaka unaitoa tena, kabla ya kuitoa unaiombea. Yaani hutakiwi kutoa sadaka bila kuiombea. Hii ni hela ni ambayo ni ya Mungu, sio ya kwako wewe. Kwa hiyo nilipomfundisha vile, kwa kweli nikamwambia hii hela nakupa ni ya sadaka na unatakiwa mtolee Mungu na uiombee. Nilipomfundisha akaenda vizuri. Kwa sasa hivi ukimpa sadaka anakuja, mama nimetoa na nimeiombea. Kwa hiyo ndo tuko kwenye section hiyo. Bado sijaanza kuombea kwamba hela nyingine baada ya sadaka ni ipi. Sijafikia huko.
Nacheka. Mtoto anapewa hela apeleke kwa Mungu. Yeye anajumlisha, anagawanya, anatoa. Hapa niambie hiyo. Mtoto anakuwa mwanachama ghafla. Sasa nauliza hii chama ananunua chama, hii chama gani? Kila siku nasikia chama. Mtoto anajiunga chama gani? Hii chama gani? Kumbe ananunua ile mfuko ya kitu ya kutafuna anaita chama. Labda niseme tu. Sisi kule kwetu mtoto akipewa hela anaenda ananunua hiyo chama, ananunua kusukuti, ananunua keremende hii ya kutafuna, kitu na magari ile ya kuchezea ile ananunua anachezea.
Kusukuti, keremende
Sasa kama ufundishi mtoto matumizi ya hela, si baadaye anaweza nasikilia, anaweza kuja kuwa ile ponda mali kifo anakuja baadaye, kifo hata haikuji.
Alafu hela ushaiponda.
Na hela unaweza iponda. Kifo naye iko kule sasa, ukishaponda ukisema unaponda mali kifo ikuje, ndio kifo inakaa mbali sasa, ili ukome. Sasa niulize tu, sisi tuna hapa watu walioko hapa wanafundisha watoto wao matumizi au wenyewe waliwahi eti uliwahi kufundishwa wakati ukiwa mtoto matumizi mazuri ya pesa?
Mimi ni kweli nilifundishwa na mzazi wangu katika matumizi ya pesa, na hususan kipindi ambacho nilipokuwa shule, sababu mzazi alikuwa ananipangia bajeti. Kama bwana, bajeti yako kwa wiki ni shilingi 10,000 hapo. Sawa. Utapoimaliza kaa ukijua katika wiki nzima sitokupa pesa yoyote. Pesa ni ngumu, natafuta, nimekupangia bajeti ni yako. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujibudget kwamba ujue matumizi yako unatumiaje, na hata ikiwezekana katika matumizi sio mpaka nikwambie eti uimalize yote, hapana. Unaweza wewe mwenyewe ukatumia kwa balance yako na nyingine ikakusaidia wewe mwenyewe kama mwenyewe binafsi. Muda mwingine unakuwa na matatizo yako binafsi, kipindi cha baba mimi sina hela, lakini hiyo shilingi 10,000 unakupa umejibana bana nini imebakia, yale matatizo unayopata, shida zako ndogo ndogo, unaweza ukachukua ile akiba yako ambayo ulijibana ikakusaidia. Kwa kweli mzazi wangu alinifundisha hivyo, na mpaka leo hii na mimi mwenyewe naishi kwa kuheshimu pesa ninayopata, iwe ndogo iwe kubwa.
Mimi sikufundishwa, ila nilijifundisha Yeah.
mwenyewe. Ulijifundishaje?
Kutokana na hali ya baba yangu, alikuwa ni mtu wa pombe sana. Yaani tulikuwa tunaishi maisha magumu ambao hata pale nyumbani yalikuwa ni maisha ya kutisha sana.
Anakupa hela baadaye anakuomba akanunua.
Hapa hela huwezi kupata hela. Nilikuwa naenda shuleni hata ndala sina. Lakini nilikuwa najikaza kwenda shuleni. Mwisho wa mwisho, maana niseme ni mwisho wa mwisho, wakati tulipojijua sasa nimemaliza darasa la 7, Ilibidi nikatafuta mdhamini anipeleke hata chuo cha ufundi, ingalau nijifunze ufundi.
Feta.
Yeah, nilifanikiwa nikajifunza ufundi na nikafanikiwa, nikarudi nyumbani nikamjengea mama vyumba viwili. Hapo ndio nilijua matumizi ya pesa, kwa sababu niliona hali ya baba alivyokuwa, nikaona hii hali na mimi nikiifata nitakuwa nimepoteza. Kwa hiyo nilimjengea mama, na baba sasa hivi ameacha pombe, yupo nyumbani, na watoto wangu nawasomesha, na mdogo wangu wa mwisho
Hongera sana. Anajifunza.
Baba naye imebidi.
tumemsomesha, sasa hivi ni mwalimu wa shule ya msingi.
Sasa baba unamfundisha sasa hivi matumizi ya hela.
Sasa hivi baba anajua kabisa kwamba kuna kamwambia hapo siku moja, akamwambia baba, unajua wewe ulichezea maisha. Kwa sababu nilikaa na mzee mmoja nikaongea naye, akaniambia baba yako ndiye alikuwa awe ni tajiri mkubwa katika hichi kijiji, kwa sababu alikuwa na maeneo mengi sana. Na baba yako alianza biashara, lakini ile biashara akawa anafanya biashara lakini anakunywa pombe, anaoa. Mimi niko
Jitahidi kuoa.
nyumbani tunasoma, namuona baba mara moja kwa mwezi anaishi na mwanamke mwingine.
La.
Baba alikuwa adimu kama unga msumari.
Alikuwa adimu kabisa, ina maana swala la pesa nilikuwa silijui na matumizi ya pesa nilikuwa siyajui, kwa sababu nilikuwa sioni pesa wala sioni kitu chochote. Kwa hiyo
Ah, sawa.
Dada ulifundishwa matumizi ya hela.
Kwa kweli mimi sikufundishwa matumizi ya pesa.
Mbona unajua kumfundisha mtoto wako?
Si babangu hakunifundisha, lakini mimi nimekuwa nikaijua kuitafuta pesa kwanza, ilivyo ngumu kuipata. Kwa hiyo mwenyewe tu na hii the way unapopata shida kuipata lazima ujue tu matumizi unatakiwa uyanyooshe. La si hivyo inakunyoosha wewe hiyo hela. Kwa hiyo ukiipata unakuwa na limit. Of course mimi namwamini Mungu. Kwa hata ile ninapoipata ile hela naamini ni Mungu amenipa ili nifanye maendeleo. So niichezee. Kwa hata mtoto wangu simfundishi mimi yaani hela.
Unampa mtoto apeleke.
Kwanza kwa anaanza tabia akikuta ka shilingi 100 hivi anachukua, hii ile usiichukue, sio ya kwako, ni ya baba na ya mama humu ndani. Wewe bado hujaanza kushika pesa. Soma upate maisha yako, utapata hela zako wewe nyingi. Kwa sasa hivi hutaki kushika hela zaidi ya Jumapili tu kwenye sadaka.
Sisi sote ni binadamu. Leo unaweza ukapata, kesho ukakosa. Lakini mtoto utapomwekea msingi wa kusema kujiwekea akiba, ina maana kesho unapokosa wewe, mtoto hataweza kuteteleka, atachukua akiba yake ile, ataenda nayo shule, ataenda kutumia, maisha yanaendelea. Siku wewe umepata, basi utaratibu utaendelea kama kawaida. Na hilo swala la kufungua akaunti ni wajibu sisi wazazi. Lazima umfungulie mtoto wako akaunti ili kwamba umwekee akiba na yeye mwenyewe ajue kwamba kuna utaratibu katika maisha, lazima kujiwekea akiba.
Wale ambao tumesema tuna watoto, nani kamfungulia mtoto wake account? Dada, kaka, he? Kule nyuma mnasubiri nini? Au mlikuwa bado hamuoni umuhimu wake?
Zake.
Umuhimu tunauona, lakini pesa yenyewe kuigawasha.
Kuigawasha. Kwani mtoto shilingi ngapi jamani kumwekea akiba?
Sasa hii akaunti hii kama labda wanasikilia akaunti ya Facebook.
Kumfungulia akaunti
Sio hiyo ya benki.
Kumfungulia akaunti ni vizuri zaidi kwa sababu unamwekea akiba yake ya kumsomesha baadaye. Ni vizuri.
Tunashauriana nini jamani wazazi?
Kwangu mimi watoto wangu bado wadogo, ila nitawafungulia.
Tunawashauri nini wazazi kwenye swala zima la kuwafundisha watoto matumizi sahihi ya pesa, lakini kuwafungulia account?
Mi binafsi nawashauri wazazi wawafundishe watoto matumizi sahihi ya pesa, kwa sababu hasa watoto wanapokuwa wakubwa wanaenda kusoma shule za bweni. Kule kwenye shule za bweni kuna vishawishi vikubwa sana. Kwa hiyo mtoto usipomjengea misingi ya kutumia pesa kwa namna hii, kwa namna hii, anaweza akashawishika kwa vitu ambavyo hata havina maana. Unaweza ukakuta pesa anaibudget kwamba nauli, hela ya kutumia, ikishapatikana pesa ya kutumia hela ya nauli, hivyo vitu vingine ni vya ziada. Kwa hiyo unamfundisha mtoto misingi ya kuishi katika maisha ya kila siku, hasa anapokuwa nje ya nyumbani.
Uzuri wengi ni wazazi na tumesikia maoni yao. Kuna wengine ambao tayari wanawafundisha watoto wao, kuna wengine walikuwa wenyewe tu hawakupata hiyo elimu, lakini kutokana na maisha wamejifundisha wenyewe. Lakini pia kuna umuhimu wamesema wa kuwafungulia watoto account, sio za Facebook, account za benki kama Masai ambavyo amekumbushia hapo.
Akaunti ya benki ndio.
Sawa, yote ni katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika mazingira mazuri, sio ni katika swala la pesa. Pesa bwana, hata sisi watu wazima tu Masai, unaona kabisa mtu ukiichezea vibaya jinsi ambavyo inakutenda, kama dada alishasema pale.
Na yenyewe inakuchezea vibaya. Matumizi ni sio mpango. Na Kingwendu alisema matumizi sio mpango.
Mpango ni mpango ni
Nani mpango sio matumizi. Kuna wakati mimi nilipanga ninunue ndege nikipata hela. Kupata hela nikanunua njiwa badala ya ndege kwa sababu matumizi. Napata hela nikanunua mpaka siatu ambaye nitosi.
Yaani ile hela inanipa furaha, nasema leta hiyo, leta ile, leta ile, leta ile.
Kila kitu wewe unataka.
Sasa ninunue ile vitu ambayo hata sina kazi naye, alafu hela inakwisha nibaki napiga simu ambayo haiishi. Niko hivi. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafundisha watoto wao matumizi mazuri ya pesa, weka hapo. Na kama na wewe unamwacha mtoto aje kuponda mali kifo ikuje, weka hapo, andika. Na kama unataka kutembelea kule kwenye Instagram, andika Minibuzz TZ, utatupata pale, andika maneno hapo. Sasa hivi mimi na Farida tunaenda mapumziko, alafu tunaingia kwenye mada yetu ya pili.
Lakini bado kuna mada ya pili.
Usitoke hapo.